Pili, anaomba msaada wa kulipiwa kodi pale anapoishi.
Ni shilingi ngapi?
Shemeji, milioni 2 tu. Asante sana shemeji yangu, Mwenyezi Mungu akubariki.
Hivi kodi ya 300,000 kweli ukaombe milioni 2?
Dada, hawa matajiri huwa hawajui kabisa hizo mambo. Sasa unaona ametoa.
Mjomba.
Sitaki bibi yako ajue kama nimerudi.
Sasa mjomba, umetokaje tokaje?
Magumashi tu mjomba. Yaani nataka nilikimbie kabisa ili eneo.
Teddy ni mtoto mdogo sana kwangu. Hawezi kunishinda akili. Na namsogeza karibu yangu taratibu taratibu.
Tunatakiwa tusimuendekeze, kwa sababu katika hii vita kuna mambo mawili: kushindwa au kushinda.
Kwa Mr. Ebo hakuna kushindwa. Nitapambana naye bampa tu bampa.
Sawa, lakini naweza kumalizana naye tu, maana ananitia hasira sana baba, hujui tu.
Nimesema tulia, Ash. Twende taratibu. Hebu tuliza akili yako. Wewe nenda ukapumzike. Najua kinachokuuma ni ile milioni 2. Milioni 3 nimekuwekea kwenye simu yako. Uwe na usiku mwema.
Mama, naomba unisamehe sana. Ukweli nilirudia tabia zangu zile, lakini kuanzia sasa naahidi nitabadilika na sitorudia tena. Ongea naye basi, maana ukimwona kaka kimya hapo ameshakasirika.
Bibi, ongea chochote basi. Mjomba si ameomba radhi. Alafu isitoshe ameshabadilika.
Jamani, mbona hamfiki? Ingieni ndani.
Napenda sana kutusumbua.
Sumbufu sana.
Jua linazama pole pole, moyo wa dunia unaumia. Kelele za
Mmefikia wapi swala la Teddy kuja ofisini?
Nafikiri tumpe baba nafasi. Hii swala sio la kukurupuka.
Okay. Nitamalizana naye mwenyewe mume wangu, maana naona kama kuna mambo hupendi hivi.
Na kuheshimu. Mimi sio mjinga kukaa kimya.
Sasa ni nini kumbe? Au unahisi atakuja kuchukua nafasi yako? Kwa maana naona kabisa hapa wewe ndio kizuizi.
Kizuizi sio? Nora, naomba utafakari. Alafu babangu mimi sio tajiri kihivyo.
Shika adabu yako wewe. Mimi ni mama yako.
Hautakaa kusikia mimi nakuita mama katika hii nyumba hata siku moja. Alafu cha pili, na kama umekuja kuchuma humu ndani, hesabu umetoka patupu. Alafu mpe ujumbe Teddy. Mwambie nafahamu chumba anachokaa ni 300,000 na sio milioni 2.
Di, umeona gogo?
Jua linazama pole pole.
Di, kitu nisichotaka nyumbani kwangu ni dharau. Heshima lazima ishike mkondo wake. Sawa?
Bibi, unaniumiza sana. Sikutegemea kama una roho hiyo. Au kwa sababu mjomba hujamzaa wewe ndio unafanya yote haya?
Unaongelea kuhusu nini babu?
Oh, unajifanya hujui, si ndio? Nani jana ameita mapolisi hapa?
Ni mimi? Kwani cha ajabu nini? Wewe unapenda sana kuishi na majambazi ndani ya nyumba, si ndio?
Sio sawa bibi. Embo acha ubinafsi basi. Kama wewe hujali mimi najali. Narudia tena bibi, acha ubinafsi.
Dada jamani, bila hata taarifa.
Unachokifanya kitaniharibia ndoa yangu Teddy.
Niharibu ndoa yako kivipi?
Ulichokifanya jana kinaweza kusababishia hata hiyo kazi uliomba ukakosa. Asha anajua hadi bei ya hiki chumba. Unadhani nini kitaenda kutokea?
Naamini babake hajui, lakini matajiri wana roho za kitajiri sana.
Usinitafutie matatizo. Sawa? Sasa iko hivi. Hiyo pesa uliopewa ndo mtaji wako. Yaani kiufupi, sitaki nikuone nyumbani kwangu ndani ya kipindi hiki. Tumeelewana?
Di, chunga sana domo lako. Mimi ni bibi yako, nahitaji kuheshimika. Wewe unajua maana ya binafsi au unaropoka tu? Sitaki uhuni ndani ya nyumba yangu. Kama umeshindwa kukaa hapa, toka. Una kwenu, tena kwenu kuna uwezo. Nenda kwenu kaishi. Mimi sitaki ujinga ndani ya nyumba yangu. Sawa?
Kaa chini. Brother, nimekupa dakika 5 za kuzungumza. Hata hivyo nimekusaidia tu.
Asante afande.
Sawa.
Pole anko.
Asante anko. Nimekubali matokeo. Usihangaike na mimi. Hii kesi ni mbaya sana kwangu.
Hapana anko. Siwezi kukuacha hapa. Nitapambana kivyovyote vile utoke.
Huwezi di. Ni kupoteza muda tu. Mama kachoka kunisaidia mimi. Na kuendelea kunisaidia mimi maana yake ni kutafuta vita na bibi yako.
Potelea pote anko. Nimesema nitapambana kadri ya uwezo wangu na naamini litafanikiwa, tutatoka hapa.
My love, mimi na wewe tunapendana sana. Siwezi kukuchoma mpenzi wangu. Ila kuna kitu nasikitika sana. Kwa nini mimi kupewa milioni 2 wewe inakuuma hivyo? Tena unakazia kabisa. Nakaa chumba cha 300,000. Kweli? Mimi huwa sijaribiwi Ashi. Naweza kuambia ulimwengu mzima nini umefanya wewe na babako. Tena hacha kunifuatilia. Naomba usichanganye mapenzi na swala lililo mbele yetu.
Karibu de.
Asante Nana. Mambo?
Poa. Karibu si tu.
Sawa. Nilikuwa nina shida na Regina. Nimemkuta?
Oh. Regina ametoka muda sio mrefu. Unajua mama anaumwa, kwa hiyo ameenda kukaa naye.
Basi sawa. Akirudi mwambie anipigie, ni muhimu sana.
Sawa. Lakini mbona kama uko sawa? Una tatizo gani?
Unajua Nana, mjomba wangu yuko rumande. Kwa nilikuwa nimekuja hapa kuonana na Regina ili tuweze kuongea, tujue tunafanyaje.
Pole sana Di. Hata hivyo dada pia aliniambia. Pole.
Okay, basi mimi naenda.
Karibu de. Karibu de.
Asante sana mama.
Ila babako hayupo, ametoka.
Hata hivyo leo sina shida na baba. Leo nina shida na wewe. Nadhani dakika 2 tu zitanitosha kabisa.
Nakusikiliza.
Najua kabisa kama mkwangu amekukosea sana. Lakini mtu ambaye namtegemea sana sana.
Kama unavyojua mamangu alishafariki na bibi yangu amekuwa mtu mzima sana. Kwa hiyo ndo nguzo pekee ya familia ambayo tunamtegemea, na naamini amejifunza kwa hili. Please mom, naomba msaidie anko wangu, na kuomba, niko chini ya miguu yako tafadhali, na nikuhakikishie nitapambana kwa hali yoyote ile ili kuweza kurudisha gharama zako za vitu vyako vyote. Please.
Nimekuelewa Di, usijali. Kwa heshima yako tu.
Asante sana mama mdogo.
Jua linazama pole pole, moyo wa dunia unaumia. Kelele za nyayo zinasikika, hatima